Tunashukuru leo tuko hapa kwenye uzinduzi wa mradi wetu wa Mwanamke Salama, ambao huu mradi unasimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la Getasamo Paralegal. Getasamo Paralegal wamekuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo ndani ya wilaya yetu, hasa katika kuhakikisha kwamba kuna ustawi wa watoto pamoja na hasa akina mama katika kuhakikisha kwamba wanapata haki mbalimbali za kijamii. Na katika mradi huu tunaenda kuuzindua, tunauzindua tukiwa na changamoto moja katika huu mwaka wetu. Ni mwaka ambao unagawanyika kwa mbili, na jamii yetu hapa ya makabila ya tulionao Serengeti, hasa jamii za Kikurya, ni mwaka ambao wanafanya tohara, na tohara hizi zinakwenda kwa wavulana pamoja na wasichana. Sasa msimamo wetu wa serikali ni kwamba tohara ya wasichana haturuhusu, hairuhusiwi, na wananchi tumeshawaeleza na waheshimiwa madiwani tumeshawaeleza, na tunaendelea na usimamizi wa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike tunamlinda. Na kwa upande wa watoto wa kiume tunahamasisha tohara hizi zifanyikie hospitali, sehemu ambayo ni salama, watapata huduma sahihi za afya na kupata matibabu sahihi katika kupata hii tohara. Sasa nisisitize tu kwa wananchi wa wilaya ya Serengeti, tusishikane miguu, tusilazimishe kutengeneza jinai ndani ya jinai. Tunajua utaratibu kwamba serikali ishaweka marufuku, katazo kufanya tohara kwa watoto wa kike. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi wasilazimishe mikono mirefu ya serikali ikawafikia pale walipo. Kwa wale wote wanaofikiria na wanaojiandaa kufanya tohara kwa watoto wa kike waache mara moja. Na kwa wale ambao wanaandaa kufanya tohara kwa watoto wa kiume, tunawaelekeza watumie hospitali zetu ambazo zipo zitatoa hiyo huduma kama kulingana na bima zao zilivyo na kulingana na gharama nafuu za hospitali.
Kutokana na huu mradi wa Mwanamke Salama, ni mradi ambao unaenda kuleta mabadiliko chanya hasa kwa kata 10 ambazo tunaenda kuzihudumia. Ni mradi ambao utatusaidia sisi wenyewe kusaidia kina mama na wasichana na watu walioko pembezoni, mfano watu ambao ni walemavu. Lakini pia mimi naona ni jambo jema sana kushirikiana na wadau ambao tunapambana nao kwa ajili ya kupambana na vitendo vya ukiukwaji wa haki na ukatili. Na kipindi hiki cha mwaka huu ambao unagawanyika kwa mbili ni kipindi cha ukeketaji. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kupeleka mashambulizi ya kuweza kuzuia ukeketaji huu usiwepo kwa kushirikiana na viongozi wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kuzuia ukatili huo.
GETASAMO wamekuwa ni kipaumbele na kesi nyingi nimekuwa nikiwarushia. Ambia bwana, mimi kazi yangu sana ni kutengeneza mioyo ya watu, lakini pia kuangalia uchumi. Kwa hiyo kama natengeneza mioyo ya watu iliyojeruhiwa, wao wamekuwa sehemu ya kumbeba yule mtu apate haki yake na stahiki yake.
Nusu ya wanafunzi walioko pale wametoka huko vijijini, Matale huko, maeneo ya huko juu, lakini chanzo aliyewaleta unakuta ni mkurugenzi na katibu wake. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini licha ya hivyo, wamekuwa ni watu ambao wanaenda kinyume sana na ukandamizaji hasa wa mtoto wa kike.
Kifupi ni kwamba swala hili la ukeketaji au ukatili wa kijinsia kwa maana ya GBV ni swala mtambuka, swala ambalo sio la leo wala jana, na tunategemea kufanya vizuri kupitia mradi huu wa mfano ambao ni wa majaribio. Kati ya sisi tunasema tunajivunia kwa sababu ni mikoa mitano, yani wilaya tano ambazo nchi nzima imepata kwa ajili ya majaribio. Nachoweza nikasema kwa sababu ya ushirikishwaji ulioko mkubwa, jinsi GETASAMO wanavyotushirikisha wadau, tuna imani hakuna kitakachoshindikana na inawezekana hata katika hizi wilaya tano ambazo zimepata mradi huu, sisi bado tunaweza tukafanya vizuri zaidi kuliko wengine. Basi ninachoweza nikapenda kusisitiza ni kwamba taifa letu na kupitia zile vile vyombo vya maamuzi au dola.
Iweze kutupatia ushirikiano kwa sababu haya ni masuala ambayo yanaenda pamoja na jinai.
Kwa ujio wa huu mradi mpya unaitwa Mwanamke Salama Project, naamini mradi huu utakuwa baraka na mkwamua kwa mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla. Kama inavyojulikana kwa wilaya ya Serengeti, wanawake wanapitia ukatili mkubwa sana. Kwa hiyo naamini mradi huu utasaidia, pia utatusaidia kama ofisi kusaidia kuweza kusaidia wananchi kuweza kutokana na huo ukatili ambao unaendelea. Kwa hiyo kama ofisi ya ustawi wa jamii chini ya mkurugenzi, tuko tayari kutoa ushirikiano na kufanya kazi na hili shirika pamoja na wadau wote.
Tunaamini mradi huu kwa kiasi kubwa utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa wilaya ya Serengeti kwa sababu umelenga mwanamke ambaye kwa kiasi kubwa katika jamii zetu anaonekana ndiye ambaye ni mwathirika mkubwa wa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tunaamini kwa kiasi kubwa utapunguza vitendo vya ukatili katika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na hasa zaidi katika hizo kata ambazo wanaenda kutekeleza mradi huu.